Yeah, Adela alikuwa anakuambia Yanga wamezizidi timu nyingi sana nguvu katika ligi yetu.
Mm.
Ni wana mechi chache sana ambazo ni ngumu, na hizo mechi nyingi ngumu ambazo tulikuwa tunawasifu wapinzani wa Yanga ni wale ambao wanaweza kuzuia vizuri dhidi ya mashambulizi ya Yanga, lakini sio kuiataki Yanga kwa ajili ya kusaka ushindi.
Mm. Mm.
Hata watu waliopata bahati ya kuwafunga Yanga, kwa mfano EF, leo kwa mfano Yanga asingeshinda, labda ingeishia bao la Chazi Lafia, bado ataongoza kwa possession, ataongoza kwa shots on target, ataongoza kwa mashambulizi, ataongoza kwa kona.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani ni kitu ambacho kiko very obvious. Kwa mfano tunakuja kwenye hilo suala la kwamba Ansi anasema yeye ameifuata Yanga. Maana ya kuifuata ni kwamba amebeti baada ya Mtibwa kupata bao la kuongoza.
Umeona?
Umeelewa hapo? Yaani sio kabla mechi haijaanza, kwamba bado watarudi, watasawazisha na watashinda.
Ah ah.
Yeah.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo kwa sababu amepima, anajua nguvu ya Yanga against hizo timu nyingine.
Mm.
Lakini Ansi, labda nikumbushe pambano la kwanza la Yanga na Azam liliishaje? Sio la pili.
Yanga walishinda 3-2.
Yanga walishinda 3-2.
Aziz Ki alifunga hat-trick.
Ya, sasa watu unaotegemea wamfunge Yanga au wamdhibiti Yanga wakubwa wenzake, Yanga kafungwa mechi moja katika nne, kashinda mbili dhidi ya Simba, kashinda moja dhidi ya Azam, kafungwa moja dhidi ya Azam.
Mm.
Yaani hao ni wakubwa ambao unawategemea, unaenda uwanjani ukiwa hujabeba matokeo yako. Wao wamemshindwa na with a lot of goals.
Mm.
Ukijumlisha magoli ya Simba ni 7, ukijumlisha magoli matatu ya Aziz Ki na kwa mabao 10 dhidi ya hizi timu mbili.
Yeah.
Kwa hiyo ni wazi kwamba nguvu yao ni kubwa, na mimi siwalaumu sana hawa wadogo. Mimi nawalaumu sana wakubwa wenzao kwa sababu wanatia sana pesa kwenye vikosi vyao vya usajili ili waweze kucompete na Yanga. Unajua ni tofauti na Ansi, ni tofauti na South Africa.
Mm.
Mamelodi Motsepe anatia pesa, lakini amewaacha mbali sana kimatumizi ya pesa hawa rafiki zangu Orlando na Kaizer.
Yeah. Orlando na Kaizer.
Mm.
Hapa sioni kama kutakuwa, nikiangalia bajeti ya Yanga kwa kununua wachezaji, sio zani kama itakuwa kubwa mno kuliko ya Simba. Kwa mfano Simba ametumia wachezaji ni akili tu ya engineer, labda iko very tricky.
Mm. Mm.
Simba ametumia pesa nyingi dirisha kubwa iliyopita, kuna wachezaji wakakataa. Ametumia pesa nyingi kuweka kempu Uturuki. Azam alienda Tunisia. Lakini vile vile Simba akarudi tena kwenye dirisha dogo akasajili wachezaji wengi zaidi. Azam naye akarudi kidogo akachomekea. Why don't you compete with Yanga kwa msimu wa tatu? Na vile vile achilia kuto compete na Yanga kwa msimu wa tatu. Kwa nini Yanga anachukua ubingwa bado mechi tatu?
Mapema sana.
Yani inakuwa ilipaswa kuwa toe tutoe.
Yeah.
Tunakwenda at least kama Premier inachotaka kutupa sasa hivi.
Yeah.
Premier inaenda kuamuliwa siku ya mwisho.
Inawezekana hata kwa goal difference.
Inawezekana hata goal difference vile vile as well.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga wamestahili kwa jinsi walivyokuwa wanacheza. Kwa mfano mwanzoni, Adela, kama utakumbuka, Yanga alikuwa anashinda sana 5-5. Kwa timu nyingi sana zikawa zinaangalia sasa namna ya kumdhibiti Yanga, lakini sio kumshambulia.
Eh, sasa hivi
Labda Ansi anaweza akatuambia kwamba na Yanga anaweza ikawa timu ilifungwa mabao machache na ikawa na clean
Yeah, wamefungwa goli chache.
ah,
sheet nyingi. Yeah.
Wamefungwa goli chache.
Yaani za kutosha.
clean sheet za kutosha.
Yeah.
Sizungumzii tu ushindi, nazungumzia hata unavyoitazama mechi. Unaona hawa hata hizo mechi ambazo wamefungwa au wametoka sare, hawa wanawadominate hawa.
Mm.
Yaani unaona kabisa hiyo ni mtu ambaye ni timu ambayo ina deserve.
Mm. Hans.
Yeah, na ukitazama ni kweli.
Mm.
Nadhani Yanga wamedominate kwenye kila kitu. Safu yao ya ushambuliaji imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote.
Mm.
Kwa maana ya mabao 60 mpaka sasa hivi. Ni zaidi ya Simba, ni zaidi ya Yanga, ni zaidi ya EF. And then defensively ni timu ambayo imeconcede magoli machache kuliko timu yoyote. Imeconcede magoli 13 tu.
Ah.
Ina maana hapo ukiangalia Simba wameruhusu magoli 24, Azam wameruhusu magoli 20. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwenye kufunga Yanga wako strong, lakini pia kwenye kuzuia wako strong zaidi.
Mm.